Uingereza imeshirikiana na kaunti ya Kirinyaga kuendeleza miradi muhimu ndani ya kaunti hiyo. Balozi wa Uingereza nchini Jane Marriott alisema serikali yake imetambua miradi muhimu itakayofadhiliwa kwa manufaa ya kaunti hiyo na Kenya kwa ujumla. Akizungumza baada ya kuzuru hospitali ya rufaa ya Kerugoya, Marriott alisema Kenya ni mshirika mkuu wa maendeleo na serikali yake na itahakikisha uhusiano huo utakuzwa zaidi. Alimpongeza Gavana Waiguru kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana, hali inayoonyesha kina mama nao wako katika ramani nzuri ya uongozi.
And we discussed how much the UK and Kenya work together as strategic partners, but also here in Kirinyaga County. And we discussed three very specific projects that we would like to work in partnership with the governor and her team.
Gavana Anne Waiguru alifichua kwamba wamekuwa na mazungumzo ya kina na serikali ya Uingereza kuhusu miradi mitatu mikubwa. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa kiwanda cha kuchambua majani ya mmea ambacho kitatumia bidhaa za mchele, kahawa na mahindi.
So we have the three projects that we are being supported by the British government through the SWADE program, and we are very grateful to the British government for this support. The first project is a tomato processing plant. As you all know, Kirinyaga County is the number one producer of tomatoes in the country.
Alisema cha pili ni kiwanda cha kusindika nyanya, akiongeza kuwa kaunti hiyo inazalisha zaidi ya tani 60,000 kila mwaka, lakini asilimia 30 inapotea kwa sababu ya bei duni. Kiwanda cha usindikaji nyanya kitahakikisha bei bora sokoni. Helen Titus, Runinga ya Undugu.